إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، ماذا بعد رمضان؟ Ni nini ambacho chenye kufuatia baada ya Ramadhan? Hii ndio khutba yetu ya leo insha Allah Taala. Kipi ambacho chenye kufuatia baada ya Ramadhan? Ikiwa wale ambao wametangulia kula Eid, kadhalika na wale ambao bado wanaendelea na kufunga, khutba hii inatuhusu sote. Nini baada ya Ramadhani? Ibadallah, rahala ad-dayf al-karim وانقضت لياليه الجميلة. رحل الضيف الكريم, ameshaondoka mgeni mkarimu. Wanqadat layalihi aljamila, na imeshamaliza misiku yake ambayo ndani yake fiha lailatul qadr, ndani yake kuna lailatul qadr. Ibadallah, walakin as-siyama lan yantahi, lakini tambueni hakika ya funga haimaliziki, bado kuna saumu nyingine zinatufuatia hapo mbele. Wal qur'ana lan yuhjar, na Qur'ani haiguri, walan yarhal, wala Qur'ani haiondoki, bado ipo, tunatakiwa tuendelee kuisoma. Ni aibu kwa Muislamu kupita mwezi mzima ikawa hajasoma Qur'ani kwa kuangalia, hajaimaliza, aib wa aru alayhi. Ibadallah, kadhalika wal masajida lan tughlaq, misikiti bado itaendelea kuwepo, haitofungwa. Usione imepita Ramadhan ndio ati watu hawasali tena, misikiti iko wazi. Ndugu zangu Waislamu, hasa hasa vijana ambao wametangamaa kwa ajili ya Ramadhan, waendelee kufanya ibada, na hiyo ndiyo sababu na chanzo na chachu kutorejea tena katika maasi. Ibadallah, walistijaba lan tatawaqqaf, na istijaba kuitikiwa dua bado hakusimami, kutaendelea kuwepo. Allah anaziitikia dua za waja wake, bali kila usiku yanzilu rabbuna tabarak wa taala fi samai dunya, Allah anateremka katika wingu wa dunia, fi kulli lailatin, katika kila usiku. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Allah anataka waja wake warejee kwake yeye. Kadhalika ya ibadallah, wal ajra la yanqati', ujira ukifanya haukatiki, bado Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa matendo yako hata baada ya Ramadhan.
Allah atakulipa ya Abdullah, tambua wewe mja wa Allah. Yaqulu Allah tabaraka wa taala fi kitabihi alkarim, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitakatifu Al-Qur'anul Azim, wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mlezi mpaka yakujie wewe mauti. Baki katika hali hiyo ya taa na istiqama mpaka mauti yakufike, hali ya kuwa katika istiqama na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Imam al-Allama Abdurrahman as-Sa'di rahimahullah ta'ala fi tafsirihi Taysir al-Karim ar-Rahman fi tafsir kalam al-Mannan yaqul ay al-yaqin عند هذه الآية الموت، أي استمر في جميع الأوقات على التقرب إلى الله عز وجل بأنواع العبادات. Anasema al-Imam Abdurrahman as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, aya hii Allah aliposema wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, maana yake al-yaqin ay al-maut, makusudio yake ni maut. Muabudu Mola wako mlezi mpaka mauti ya kufikia uko katika hali hiyo hiyo ya taa. Ay maana yake istamir, endelea ya Muhammad, kadhalika na umati wako, fi jamii al-awqat, katika nyakati zote, miaka yote, muda wote, endelea ala taqarrub ila Allah azza wa jalla, juu ya kujikurubisha kwa kufanya ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bi anwa'i al-ibadat, kwa aina tofauti tofauti za ibada, endelea kufanya ibada ya Muhammad. Yaqul, anasema al-Imam Abdurrahman Saadi, famtathala sallallahu alayhi wasallam amra rabbih, anasema famtathala sallallahu alayhi wasallam amra rabbih, akatekeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam amri ya Mola wake mlezi katika kufanya ibada. Falam yazal daiban fil ibada, hakuacha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kudumu, mudawaba wal mudawama, kudumu katika ibada, hatta atahu alyaqin almaut, mpaka akanjilia yeye kifo, min rabbih, kutoka kwa Mola wake mlezi sallallahu alayhi wasallam tasliman kathira. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliendelea na ibada hata baada ya Ramadhan, kadhalika as-salaf as-salih wema waliotangulia, hata baada ya Ramadhan ilikuwa akijibidiisha kufanya ibada. Ibadallah, baada Ramadhan kun rabbaniyan wala takun ramadaniyan, farabb Ramadhan huwa rabb kulli ash-shuhur. Ibadallah, baada Ramadhan, baada ya Ramadhan, kun rabbaniyan, kuwa ni mlezi. Umepata kitu katika Ramadhan, kwa sababu Ramadhan madrasa, Ramadhani ni chuo kinakufunza wewe kuwa mlezi kwa yale ambayo umejifundisha, endelea nayo. Wala takun ramadhaniyan, wala usiwe ni mtu wa Ramadhan, imeondoka Ramadhan hufanyi tena ibada. La, fa rabbu Ramadhan, basi Mola mlezi wa Ramadhan, huwa rabbu kulli shuhur, yeye ndiyo Mola mlezi wa miezi yote 12, kwa muabudu yeye. Fadawim ala ta'atihi wala tantakis, dumu basi dumu juu ya kumtii Allah, wala tantakis, wala usirudi nyuma ukafanya maasi, usifanye hivyo ya Abdullah, ewe mja wa Allah. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam libni Umar radhiyallahu anhuma, kwa hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Ibn Umar radhiyallahu anhuma, ya Abdullah la takun mithla fulanin kana yaqumu min al-layl fataraka qiyam al-layl, rawahu al-Bukhari. Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia Ibn Umar, ya Abdullah, ewe Abdullah, ewe mja wa Allah, Abdullah, la takun mithla fulanin, usiwe mfano wa mtu fulani. Kana yaqumu min al-layl, ilikuwa akisimama usiku, fataraka qiyam al-layl, basi akaacha kisimamo cha usiku. Rawahu al-Bukhari. Na hii ni alama mbaya Baada ya Ramadhan, hadithi inatufunza maana yake uendelee na taa na ibada, si kisimamo cha usiku tu. Umeswali tarawih, at-tahajjud, endelea kusimama usiku. Saumu za sunna endelea, swala za jamaa endelea, endelea kuziba mdomo wako kutokusengenya na kutukana. Kadhalika ya ibadallah, waqad suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul a'mali ahabbu ila Allah, ni matendo gani ambayo yanapendezesha zaidi Allah anayapenda mbele yake? Faqal alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahabbu a'mal ila Allah adwamuha wa in qalla, matendo ambayo yenye kupendezesha zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yale ambayo ni yenye kudumu zaidi hata kama ni machache. Hata kama unaamka usiku na swali rakaa moja, lakini miaka yako yote ni hivyo, ni bora kuliko yule ambaye anasimama na swali rakaa 11 lakini wiki moja kisha anaacha. Huyu hana fadhila yoyote. Wa in qalla, hata kama yale matendo yatakuwa machache, ai walau kana qalilan, hata kama matendo yatakuwa machache ni bora. Muttafaqun alayhi. Ibadallah, kadhalik upande wa pili, wala tansa an tujbira ma waqa'a laka min an-naqs wat-taqsir fi Ramadan bisiyami 6 min Shawwal. Wala tansa, wala usisahau ya Abdullah, ewe mja wa Allah, an tujbira, kuyaunga, ma waqa'a lak, yale yaliyotokezea kwako wewe, min an-naqs, katika upungufu. Wewe mwanadamu lazima ulikosea katika mchana wa Ramadhan, wat-taqsir, na uzembe uliozembea, yafumbe haya na kuyaziba haya, fi Ramadhani, yaliyotokea katika Ramadhan, bisiyami 6 min Shawwal, kwa kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal, mfunguo mosi. Usiache kufunga hizi siku sita kwa sababu zinaziba khalal, dosari ndogo ndogo zilizotokea katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, faqad thabata an rasuli alayhi salatu wassalam, kwa hakika imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qala, kwa hakika yeye amesema, man sama Ramadhan, yoyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani akaumaliza akakamilisha, thumma atba'ahu, kisha akafuatanisha mtu huyo, sittan, siku sita tu, sittan nakaratan, imekuja nakara, sittan, sita, siku sita zozote, sio lazima kufuataniza ukafunga mfululizo. Ukifunga baada ya Idi ni bora, lakini waweza kufunga leo ukafunga kesho ukala, si lazima ukafuataniza. Waweza ukafunga mwanzo au katikati au mwisho, lakini iwe katika mfungo sita. Sita min Shawwal, akafunga siku sita katika mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahr, itakuwa ni sawa sawa amefunga mwaka mzima. Rawahu Muslim fi sahihi, amepokea Imam Muslim hadithi hii katika sahihi yake. Ibadallah, yadullu ala fadliha, inajulisha hadithi hii kuwa ufadhila na ubora wa kufunga siku hizi sita. Anna siyama sit ma'a Ramadan ka siyami dahr, kufunga siku sita za mfungo wa mosi ni sawasawa mtu aliyefunga mwaka mzima. Kaannahu sama ad-dahra kullahu, kana kwamba amefunga milele dahr, muda wote, mwaka mzima wote ameufunga kwa kufunga siku sita. Wa hadha fadlun adhim, na hii ni fadhila kubwa. La yanbaghi lilmuslim alaqil, haitakikani kwa muislamu mwenye akili an yatrukaha, kuziacha hizi siku sita, usiache. Fa Ramadhan bi'asharati ashhur, Ramadhani basi ni sawa sawa miezi 10, wa sit, na zile siku sita bishaharain, inalingana na miezi miwili, jumla itakuwa miezi 12. Kwa nini? Alhasanatu bi'ashri amthaliha, kwa sababu jema moja linalipwa kwa mara 10. Ya Abdullah, kwa tufungeni hizi siku sita, wala tusizembee baada ya Eid au ukapumzika ukafunga siku ya tatu, vyovyote utakavyofanya ni sawa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ibadallah, Wa'lam anna alamata qabuli al-amal an takuna halu al-'abd ba'da Ramadan ahsana wa afdal mimma kana alayhi qablahu. Wa'lam, natambua ya Abdullah wa mja wa Allah, anna alamata qabuli al-amal, kuwa alama hakika ya kwamba alama ya kukubaliwa matendo, anna alamata qabuli al-amal, hakika alama ya kukubaliwa matendo, an takuna halu al-abd, ni kuwa ile hali ya mja yule ambaye amefanya matendo Muislam, baada Ramadhan, baada ya kuondoka Ramadhan, ahsana wa afdal, ni bora zaidi na ni tukufu zaidi matendo yake, mimma kana alayhi qablahu, kuliko hata matendo yake ambayo aliyafanya kabla ya Ramadhan. Anaendelea na matendo mazuri katika mwezi wa mfungo mosi na miezi mingineyo, huyo jua basi Ramadhani yake imekubaliwa. Yaqulu al-allama al-imam al-hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala fi lataifihi, anasema al-imam Ibn Rajab al-Hanbali katika Lataif al-Ma'arif, anasema maneno haya: alamatu qabuli at-ta'a an tuwasala bi ta'atin ba'daha, wa alamatu raddiha an tuwasala bi ma'siyatin, ma ahsana al-hasanata ba'da al-hasana wa aqbaha as-sayyi'ata ba'da al-hasana. Allahu akbar, maneno makubwa sana anasema alamatu qabuli at-ta'a, alama ya kukubaliwa matendo taa ya mja, an tuwasala bi ta'atin ba'daha, ni kuunganishwa hayo matendo kwa taa, yule mja akaendelea na taa baada ya taa, baada ya Ramadhan akaendelea na ibada tena. Hii ndio dalili ya kukubaliwa matendo hayo, an tuwasala bi ta'atin ba'daha wa alamatu raddiha, na alama ya kurejesha matendo yake kwa Allah hajakubali Ramadhani yake, somo zake hajazikubali, an tuwasala bi ma'siyatin, ni kuunganishwa matendo yake kwa maasiya. Baada ya Ramadhani tu akaanza kulewa, akaanza kuvuta bangi, akaanza haswali tena, akaenda mawimbi, akaenda kufanya mambo ya ufuska na mambo mengineyo, akaenda sijui wapi, akaenda disco na mambo mengineyo, akacheza makamari na kubeti na kufanya mambo mengine katika mambo ya upuuzi na ujinga. Huyu hajakubaliwa Ramadhani yake. Kisha akasema ma ahsana alhasanata ba'da alhasana, ni uzuri ulioje baada ya uzuri mtu akafanya uzuri zaidi. Baada ya kuondoka Ramadhani akapambana akafanya ibada zaidi ya Ramadhani, huyu ndio mtu ambaye amefanya uzuri zaidi. Wa aqbaha sayyi'ata, na ubaya ulioje, muovu wa ubaya, baada alhasana, ni mtu kufanya matendo maovu na machafu baada ya wema, baada ya kuondoka Ramadhani akafanya matendo mabaya, huyu hajakubaliwa Ramadhani yake. Jiangalie, baada ya Ramadhani unaanza kuimba, unaanza kuita disco, unaanza sijui kuchangisha pesa watoto wajiangalie majimbo na kukatika viuno. Hujakubaliwa Ramadhani zako wewe, ilikuwa ukikaa na njaa. Ibadallah, kwa kumalizia hotuba yangu, salafu saleh ilikuwa wao wakiogopa kukubaliwa matendo kuliko kufanya matendo. Qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, amesema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kunu liqabuli al-amal ashadda ihtimaman min al-amal, kuweni nyinyi Waislamu ile kukubaliwa matendo mbele ya Allah litilieni umuhimu zaidi jambo hilo kuliko kufanya yale matendo yenyewe. Kwa nini? Akasema alam tasma'u qawla Allah azza wa jalla, je, hivi nyinyi hamujasikia kauli ya Allah azza wa jalla pale aliposema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah hukubali matendo ya wale wacha Mungu. Vipi ambaye mtu si mcha Mungu, asi fajir, jitu asi, jitu ovu, baada ya Ramadhan analewa, haswali tena, anacheza makamari, vipi atakubaliwa? Mcha Mungu Allah ndo anikubali matendo yake. Kadhalika yaqul, anasema mmoja katika salaf Mualla ibn al-Fadl, anasema maneno haya, amenukuliwa katika Lataif al-Ma'arif na al-Imam Ibn Rajab. Kanu, walikuwa nakusudia salafu salih, yad'una Allah 6 ashhurin, An yuballighahum Ramadan. Subhanallah, ilikuwa salafu salih masahaba wakimuomba Allah miezi 6 kabla ya Ramadhan, Allah tufikishe Ramadhan kwa ajili tufanye ibada. Wayaduunahu 6 ashhurin an yataqabbala minhum, na ilikuwa wakimuomba salafu salih Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuondoka Ramadhan miezi 6 awakubalie Allah matendo yao. Hawa ni masahaba. Vipi seuze mimi na wewe ya akhi ambao tuwavivu wa kufanya ibada, tunajiona Ramadhani zetu zimekubaliwa. Tuendeleeni kupambana katika ibada, katika taa, tusirudi nyuma, tusikubali kuziharibu saumu zetu kwa sababu tu ati Allah ametujalia Eid. Eid ni neema, na Eid ni neema ambayo tuitumie vizuri, si katika maasi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.